Mimi naitwa David Mchina. Ni sehemu hii inaitwa Magila Falls. Magila Kibondei means ina maana umefika au umekuja. Na hii kivutio tumekianzisha kama mwaka mmoja na nusu uliopita, na sasa hivi kina wageni wengi kutoka nje na wageni wa ndani, lakini kama 60% ya wageni wetu ni wa ndani, utalii wa ndani, na ilo 40 utalii wa nje. Kivutio, kuna vivutio vingi sana hapa. Cha kwanza ni maporomoko saba. Haya maporomoko ni maporomoko pekee, ina maana kwamba the distinct waterfalls, sio waterfall moja ambayo imeunganika na ikatengeneza maporomoko saba. Kwa ukifika poromoko la kwanza, ukipanda la pili unaona mandhari tofauti, ukipaka mpaka la saba. Kutoka Dar es Salaam, Arusha, Tanga, unakwenda mpaka Muheza pale bus station. Kutoka bus station ni kilomita 7 mpaka hapa. Leo tunabarikiwa, tumepata watalii wa ndani kama 180 na wametusaidia sana na wamefurahia mazingira ya hapa, na kuna kama nje ya maporomoko saba kuna viziwa vidogo viko kwenye hiyo huo mto Mkurumuzi, vinaitwa potholes. Hivyo potholes watu wengi wanaogelea hapo, na vile vile watu wengi vile vile wanaviangalia na wanavifanyia science yake, kwa nini vimetokea hivyo viziwa vidogo vidogo. Lakini na tunapata vivyo wanafunzi wengi wanaojifunza geology na jiografia kuja kustudy mambo ya mazingira hayo. Kwa mfano hiyo mto umekuwa kwaje na hayo maporomoko yamekuwa kwaje, pamoja na hivyo viziwa vidogo vidogo vimekuwa kwaje. Na zaidi hapo tumejenga swimming pool juu ya mlima, swimming pool ambayo inaweza watu kama 20 wanaweza kuswim at a time, pamoja na watoto. Kuna section ya watoto na section ya kubwa, watu wakubwa. Kwa hiyo ni mandhari mazuri ambayo watu wanaweza kuja kufurahia. Watu wengine wanakuja hapa kuandika vitabu kwa sababu ni mandhari mazuri, pametulia na vitu namna hiyo. Na vile vile kuna shughuli kama harusi, kuna shughuli za graduation za watoto, kuna shughuli za mikutano ya nani ya capacity building, ya taasisi tofauti mbalimbali na vitu namna hiyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo watu wamefurahia na watu wanaipenda. Mnakaribishwa sana kuja.
Kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana kwenye semina hii. Ni nzuri sana na ingewezekana hii semina pia ikaletwa hata maofisini ambapo tupo ili watu wakapata hizi semina, maana kuna maswala mengi ya jamii, maswala ya afya, maswala ya kujua nini maana ya RAAWU, kwa nini watu tuko huku kwenye RAAWU na inatusaidia nini sisi wanachama na nini ambacho mwajiri wetu anaweza kukifanya juu ya wafanyakazi pamoja na yeye mwenyewe ili kuliendeleza taifa. Hii semina iko vizuri kweli, yaani tumepata raha, tumekuja kwenye hichi kituo cha Omahoro kutembelea utalii wa ndani ambao tutajifunza vitu vingi huku ambavyo vinahusiana na mazingira yetu yaliyoko huku Tanzania. Ni vizuri watu wakaja wakatembelea wakaweza kuona utalii wa ndani.
Magila Waterfalls. Tunawakaribisha Watanzania kuzitembelea falls kama hizi, yaani maeneo mazuri sana ya kufanya utalii. Kwa hiyo ukiwa na hela zako umepumzika wakati wa likizo, njoo.
Kwa kweli trip ni nzuri. Kwanza tumejifunza vitu vingi, tumeona vivutio mbalimbali. Watu walikuwa hawawezi kupanda panda milima kidogo wamepanda, wengine wana miili mikubwa wako oh, Mungu wangu. Lakini tumejifunza, tumeona mazingira, waterfalls, ndo tunategemea kufika huko tuone itakavyokuwa. Kwa kweli mazingira ni mazuri.